Siku chache zilizopita serikali ya nchi ya Niger iliambia nchi ya Marekani kuwa iondoe majeshi yake kwenye nchi hiyo ya Niger kwa sababu nchi hiyo ya Niger haitaki kushirikiana na majeshi ya Marekani, lakini nchi ya Marekani haikutoa tamko lolote na inaonekana kuwa majeshi ya nchi ya Marekani bado hayako tayari kuondoka kwenye nchi hiyo ya Niger. Kwa hiyo wananchi wa Niger, kama walivyofanya kwa majeshi ya Ufaransa na balozi wa Ufaransa walivyogoma kuondoka kwenye nchi hiyo baada ya kufukuzwa, wananchi wa Niger wakaamua kuingia mtaani na kuandamana wakitaka kwamba majeshi hayo ya Ufaransa yaondoke na balozi wao. Vivyo hivyo wamefanya kwa majeshi ya nchi ya Marekani, ambapo hivi karibuni wananchi hao wa Niger wameamua kufanya maandamano wakitaka majeshi yao Marekani yaondoke, na wamesema kuwa wataendelea kufanya maandamano hayo hadi wahakikishe kwamba majeshi yote ya nchi ya Marekani yameondoka kwenye nchi hiyo. Pia hivi karibuni nchi ya Urusi ilituma wanajeshi wake nchini Niger ili kuwapa mafunzo wanajeshi wa Niger kwa ajili ya kuongeza ulinzi kwenye nchi hiyo ya Niger. Taarifa nyingine inasema kuwa rais huyo wa Niger Abraham